Kwa kweli ni kwamba jana tukiwa katika maeneo ya Kabarak ambapo ndio tulikuwa tunasema bye bye kwa safari ambayo ilianzishwa tarehe 2 Septemba mwaka 1924 na kukamilika tarehe 4 Februari mwaka 2020. Ndio maandiko yake Mwenyezi Mungu kwamba jana ikawa ni siku ambapo aweze kuingia futi 6 mchangani na watu wasukuma gurudumu la maisha. Mengi yalizungumzwa katika jukwaa lile, viongozi wakijitokeza katika dakika za lala salama. Lakini kilitokea kitu ambacho cha kukabidhi ile fimbo, maanake historia ya marehemu inahusishwa sana na fimbo ya Nyayo. Ina ishara ya uongozi, ina ishara ya udhabiti, ina ishara ya mwongozo shadidi, na ikakabidhiwa Gideon Moi kutoka kwa nduguye mkubwa wake Raymond. Mjadala ukaibuka pale ndani. Kimtazamo wako, kuna falsafa gani kwa kukabidhiwa kwa fimbo ya Nyayo kwa Gideon Moi?
Asante, asante kaka mdogo Rashid. La kwanza ni kwamba kuna wazee wawili wa ukoo wa Kikalenjin ambao hawakutajwa, lakini papo hapo alipokabidhiwa ile fimbo, kuna wazee wawili ambao walikuwa na mavazi ya kiasili, na nadhani wengi hawakutambua hawa wazee.
Ya kiasili. Naam.
Ambalo hawa wazee walikuwa wanalishiriki ni matambiko ya kale ya Kikalenjin. Na papo ndipo tutakapoanzia tafsiri yetu ya ni nini umuhimu wa fimbo hii. Kulingana na mila za Mwafrika, mzee anapoishi duniani huwa ana mambo yake anayoyapanga. Na mzee ambaye zamani alikuwa ni kiongozi wa ukoo fulani ama kiongozi wa kijiji fulani, katika watoto wake kwa muda wote anapokuwa duniani alikuwa akiwatazama mtoto yupi ambaye ni mtiifu, mtoto yupi ambaye anafuata mama sana, mtoto yupi ambaye anafuata baba sana, ni mtoto yupi ambaye ana hulka na tabia ya kuwaweka wote pamoja, ni mtoto yupi ambaye ana uwezo na kipaji cha uongozi katika boma tu. Sasa mara nyingi utakuta kwamba mzee anapokaribia kuaga dunia, na wazee wa zamani walikuwa hawafi ghafla wanavyoaga siku hizi. Zamani Rashid, wazee walikuwa tena hawafi mchana, walikuwa wanakufa saa 11, saa 9, saa 10 usiku. Mzee Moi alikufa saa 11, ishara ya uzee wa zamani. Fimbo iliyokabidhiwa mwana mdogo ni ishara kwamba uongozi, bahati na nyota yake mzee Moi imekabidhiwa Gideon Moi.
Na nitakuuliza swali moja kabla tuende mapumziko, turudi tuweze kuendelea. Katika hiyo nyota, kismati, uongozi umekabidhiwa Gideon Moi licha kwamba ndio mwana mdogo. Hili kimtazamo wako limefanikishwa baada ya mauti ama alikuwa limezungumziwa kabla mauti na mwenyewe marehemu? Kimtazamo wako.
Kimtazamo wangu lilikuwa kabla, kimtazamo wangu, kwa sababu ukiangalia hata katika kuwagawa hawa wanawake watoto wake hawa katika nyanza za uongozi, Raymond alipewa Rongai. Rongai si nyumbani asilia kwa mzee Moi. Gideon alipewa chimbuko la ukoo na kitovu chake mzee Moi, Sacho. Sasa Baringo kule ndiko alikotoka mzee Moi. Kwa hivyo ukiangalia hata katika uhai wake, Gideon Moi ndiye alipewa uongozi Baringo. Pili, katika masala yote ya maisha ya mzee Moi, na ilijulikana hata nyinyi waandishi wa habari mlisema kwamba mtoto aliyeenziwa sana na mzee Moi ni Gideon. Kwa hivyo kwa maoni yangu haya yote yalipangwa mwanzo. Na ukumbuke mstaafu Archbishop Yego akisema kwamba mzee Moi alimuita si mara moja si mara mbili akimwelekeza mambo yake, na katika hayo mambo Gideon ndiye ambaye mzee aliona na hulka ya kuongoza, na ndio maana Raymond ambaye ndiye mzee mkubwa, mtoto mkubwa, anasema japo mimi ndiye mkubwa, lakini kwa uongozi nampa fimbo hii Gideon.
Fimbo hii Gideon, na kumaanisha kwamba kukabidhiwa kwa ile fimbo ni kauli ya marehemu.
Naam. Naam.
Ni kauli ya marehemu. Je, ikiwa marehemu alitoa kauli wakati wa nyuma akasema huyu kijana ndiye ambaye anafaa, alafu Wakenya hawakukubaliana na hilo, na yule kijana ndio rais hivi sasa wa nchi ya Kenya, je, kauli hii ya marehemu inasemaje?